64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakongoja, walifanya chini nene Tanzania na itaja kuwekwa kwa CCM, muungano umefana. Nyerere naye Karume hautakongoja,
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Idara ya Huduma za Uhamiaji imeanzishwa chini ya kifungu cha sheria namba 4-1 cha Sheria ya Uhamiaji ya mwaka 1995 sura ya 54 iliyorekebishwa na sheria namba 8 ya mwaka 2015. Inaipa idara mamlaka ya kudhibiti na kuwezesha masuala ya uhamiaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idara hii ni moja ya vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hiki ni chombo cha muungano ambacho kinafanya shughuli zake Tanzania bara na Zanzibar. Kwa pamoja, pande mbili hizi zinaungana kusherehekea miaka 60 tangu kuasisiwa kwa muungano huu chini ya Rais wa Tanganyika wakati huo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume mwaka 1964. Chombo hiki cha muungano kinaongozwa na Kamishna Uhamiaji Daktari Anna Makakala. Hassan Ali Hassan ni kamishna wa uhamiaji visiwani Zanzibar. Anasema ya kwamba licha ya kusherehekea miaka hii 60 ya muungano, jamii inapaswa kufahamu ya kwamba uhamiaji ulikuwapo kabla ya muungano.
Mnamo miaka 1923 kulikuwepo uhamiaji ambayo ilikuwa chini ya sultani, na kwa wakati huo ilikuwa inaongozwa na sheria ya Zanzibar Decree sura 43. Ilikuwa inaratibu masuala ya uraia pamoja na masuala yote yanayohusiana na shughuli za kiuhamiaji. Na kwa wakati huo uhamiaji, kiongozi wa uhamiaji alikuwepo kipindi hicho alikuwa chini ya jeshi la polisi. Lakini baada ya mapinduzi akateuliwa kiongozi mkuu ambaye ndo atakuwa ni mkuu wa masuala ya uhamiaji Zanzibar, ambaye alikuwa anaitwa Mzee Dahoma, ambaye ndo alikuwa ni kiongozi mkuu wa uhamiaji Zanzibar. Mara tu baada ya mapinduzi, kama tunavyojua tu, mara tu baada ya mapinduzi, na hapo hapo kukawepo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tumeendelea naye na kukaa kuna mabadiliko mbalimbali hapo yapo. Kwa hivyo kipindi hicho ikawa uhamiaji kwanza alikuwa sio wengi, walikuwa hawazidi 20. Kwa hivyo hao ndio walikuwa wanaratibu masuala ya kiuhamiaji. Mkuu wa mkoa mwenyewe naye alikuwa anashiriki katika masuala ya uhamiaji kipindi hicho. Hakukuwa kwamba uhamiaji huyu yuko mkoa wa uhamiaji, huyu yuko Unguja, hakuna uhamiaji kwamba huyu atakuwa Pemba. Ilikuwa ni mmoja tu ambaye walikuwepo hapa Zanzibar, ambaye ndio alikuwa ni mkuu wa uhamiaji Zanzibar nzima, ambao watu walikuwa wafanyakazi wake walikuwa hazidi 20.
Je, idara hii kwa hapa visiwani Zanzibar inafanyaje kazi zake?
Kwa upande wa bandarini tunashirikiana na vyombo vingine. Bandarini pana taasisi nyingi. Kwanza kuna jeshi la polisi, kuna uhamiaji, lakini pia kuna na vyombo vingine vya SMZ, kwa mfano KM wapo. Kwa hivyo wao kwa umoja wao wanakuwa wana kamati zao za ulinzi na usalama, na wanakuwa wanajadiliana jinsi mustakabali mzima wa uingiaji wa Zanzibar. Kama tunavyojua, tunapofungua milango hii kwamba haya wageni waje, fursa zimefunguliwa. Kwa hivyo ni kutegemea na wengine waliokuwa halifu wanaweza wakawa wanaingia ingia. Na tunaposimamia vizuri, kwa maana kwamba kufuata sheria za nchi, na hapo ndio tunapokuwa tunapata na tunakuza mapato. Kwa sababu mgeni anapotoka nje kwanza anachunguza kwanza, je, huku ninakokwenda kuna usalama gani? Nchi hii nakwenda, je, na usalama wa maisha yangu au hakuna? Kwa hivyo kwa upande wa bandarini hilo lipo, tunashirikiana na taasisi nyingine, lakini pia uwanja wa ndege uhamiaji, kama uhamiaji tuko na taasisi nyingine. Kuna ZAA, kwa maana Zanzibar Airport Authority wapo, kuna taasisi nyingine zipo kama Fire wapo pale pale, wapo hapo hapo. Kwa hivyo swala la ulinzi wa nchi au udhibiti wa mapato hili tunakuwa tunashirikiana.
Taasisi mbalimbali za Muungano zimejinasibu kwa mafanikio walioyapata kutokana na muungano huu adhimu. Je, kwa upande wa idara hii ya Muungano kuna mafanikio yaliyopatikana?
Toka tuanzishe visa mtandao, makushanyo yamekuwa yanaongezeka. Kama nilivyosema hapo kwanza kwamba visa hii unaomba leo ndani ya masaa 24 unapata majibu hapo hapo. Kwa hivyo makushanyo hayo yameongezeka kwa asilimia kubwa. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuitangaza Royal Tour. Royal Tour hii ndio iliyosababisha kukuza mapato yote hayo ya uhamiaji Tanzania na ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo sio hilo tu, lakini na juhudi za rais wetu wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, naye pia juhudi yake ya kuweza kualika wawekezaji hawa, kwa maana kwamba wawekezaji, kwa maana kwamba kutoa fursa kwamba Zanzibar waje kuwekeza. Kwa hivyo pia limeongeza suala la mapato, kwa sababu mapato haya tunayapata kwa njia ya watalii ambao wanakuja kupitia airport au kupitia seaport, lakini pia yanapatikana kwa hawa wawekezaji ambao wanakuja wanaomba vibali vya ukazi. Kwa hivyo wanapoomba vibali vya ukazi wanakuwa wanafanya malipo ya pesa za kigeni. Kwa hivyo hilo nalo limechangia kwa kiwango kikubwa sana cha mapato.
Inafahamika kwamba awali ilikuwa kuingia visiwani Zanzibar ukitokea bara lazima uwe na hati ya kusafiria, yani passport, kitu ambacho kwa sasa hakipo. Kwa kuwa Zanzibar ni kisiwa na moja sababu za muungano ni pamoja na sababu za kiusalama, ni vipi uhamiaji inashiriki katika kulinda visiwa vya Zanzibar kutokana na watu wasio raia wa Tanzania ama wenye nia ovu?
Zanzibar kuna kituo cha bandarini ambacho ni kituo kikuu cha uingiliaji kwa Watanzania ambao wanatoka Tanzania bara, lakini pia kuna hawa wenzetu nchi jirani ambao huwa wanapitia bandarini hapo hapo. Kama tunavyojua kwamba Mtanzania yoyote ndani ya Tanzania hii anatembea, anakwenda kokote pasina kuwa na pasipoti. Lakini sasa anapopita bandarini kumjua huyu Mtanzania au huyu si Mtanzania, tumeweza kuweka udhibiti, uchunguzi. Mtanzania anapokuja Zanzibar hana haja ya kuwa na pasipoti, lakini utaratibu tuliowekeana kwamba ni lazima aonyeshe kitambulisho chake cha Mtanzania. Hana kitambulisho cha Mtanzania, sio kwa maana kwamba hatumruhusu kupita. Tunaweza tukamhoji tukajua kwamba huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Lakini pia wanakuwa wanakuja na barua kutoka za katibu mtendaji, tunakuwa tunaziruhusu, tunakuwa na picha yake, tunatiza kunajua huyu ni Mtanzania. Hivyo kama ninavyosema kwamba tumekaa tunajipanga kwa kila chombo kinachoingia kinachotoka Dar es Salaam anakuwepo maafisa uhamiaji ili kusudi kuweza kuwajua watu wana hiyo. Na tunafanya hivyo kusudi kwa maana kwamba Zanzibar ni kisiwa. Kwa hivyo lazima wanaoingia wajulikane.
Muhsin Abdullah Muhsin, yeye ni kamishna msaidizi wa uhamiaji ambaye ni mkuu wa kitengo cha uraia na passport, naye akatoa neno katika idara yake hasa ndani ya hii miaka 60 ya muungano na mafanikio katika kupatikana kwa hati za kusafiria za kisasa zenye ubora.
Mabadiliko makubwa makubwa ambayo tunaweza tukayazungumza kwenye utoaji wa huduma hizi za passport ni hii passport ambayo tunaitoa sasa hivi ya electronic, na kimsingi imepita kwenye channel nyingi mpaka tumefikia leo tunatoa passport hii ambayo inajulikana kwa jina ya passport ya Afrika Mashariki. Inawezekana walio wengi hawajui kwamba hii ni passport ya Afrika Mashariki. Ni passport ya Afrika Mashariki lakini ambayo inatolewa na nchi zile ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo unapopata passport hii ya sasa hivi ya elektroniki, unamiliki passport ya Afrika Mashariki ambayo imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapo ndo kwenye mafanikio makubwa sana katika utoaji huu wa huduma ya passport, ambapo kama tunavyojua kwamba imetuunganisha sisi kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaposafiri kwenda nje tunajisikia tuko pamoja, lakini imeboreshwa kiwango kikubwa sana sana kama ni passport yenyewe kutokana na vigezo vile vilivyowekwa na wenzetu wa ICAO. Kwa hiyo ni passport ya kimataifa na ambayo imekidhi vigezo vya kimataifa na inaingia hata kwenye ushindani. Kuna tafiti ambazo zimefanywa hivi karibuni nyingi zinatuweka kwenye namba za juu kwa ubora Kwa maana ya pasipoti yetu hii ya ambayo tunaitoa sasa hivi. Kwa Zanzibar tuseme kwamba mabadiliko haya ya kimfumo, kwa sababu utoaji huu wa passport umekuja na mabadiliko ya kimfumo. Utoaji wa passport umekuja kwa mabadiliko ya kimfumo. Kwa hiyo sasa hivi kuna urahisishwaji mkubwa sana wa utoaji wa huduma hii ya passport. Badala ya mtu kuja kuchukua fomu na kwenda kujaza, sasa hivi anaweza akaingia kwenye mtandao popote alipo na akaomba huduma hii. Kwa hiyo kuna urahisi mkubwa sana ambao umepatikana. Lakini kingine kikubwa ni kwamba kuna mawasiliano makubwa sana ya karibu sana na ya haraka sana kati ya Zanzibar na wenzetu wa Tanzania bara kwa upande wa utoaji wa huduma za passport. Zamani unapopokea ombi la pengine mtu ambaye unataka taarifa zake kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna shida kidogo, lakini maendeleo haya makubwa ya kimfumo yameturahisishia kufanya mawasiliano sasa yanayohusiana na upatikanaji wa taarifa ya mhusika mwenyewe. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana ambayo tumeyapata katika kipindi hiki. Kwa hiyo mtu yoyote sasa hivi anayetokea tuseme labda pengine hata Katavi akaja zake Zanzibar, akawa mkazi wa Zanzibar, anaendesha maisha yake Zanzibar, anaweza kupata huduma hii ya passport. Tunapohitaji taarifa kutoka kwa wenzetu kwa makao makuu, tunawasiliana tu kwa njia ya mtandao. Na kwa kipindi chote hicho, labda niseme kwa kipindi chote hicho kutoka mwaka 2018 ambapo tumeanza kutoa pasipoti hizi za elektroniki kwa upande wa Zanzibar, tumefanikiwa kutoa pasipoti 109,381 kwa upande wa Zanzibar, 109,381. Kwa hiyo hilo pia ni fanikio jingine kwamba pasipoti sasa zimekwenda kwa watu wengi zaidi, na huo pia ndio mwelekeo wa serikali sasa hivi kwamba passport ziende kwenye mikono ya wananchi, na kama kuna taratibu ambazo zinaleta ugumu, basi mamlaka tuzitizame ili turahisishe upatikanaji wa passport na wananchi wengi zaidi waweze kumiliki passport. Kwa hiyo kwanza tumerahisisha mifumo katika upatikanaji wa huduma hii, lakini pili tunaelekea kwenye kurahisisha sasa upatikanaji baada ya kuondoa baadhi ya vipengele ambavyo vitaonekana kwamba labda pengine vilikuwa vinaleta kuchelewa au usumbufu kidogo katika upatikanaji wa passport hii. Kwa hiyo tuseme kwamba kuna mengi kimsingi ambayo yamepatikana kwenye kipindi hiki cha miaka 60, lakini makubwa kama nilivyosema ni hayo kwa upande wa passport, ni kuwa na passport ya kisasa ambayo inamtambulisha raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwana wa Afrika Mashariki. Lakini kwa upande wa uraia kama nilivyosema, kwa upande wa Zanzibar kwa kipindi chote hichi kubwa miongoni mwa mengine ni Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapatia uraia watu karibu 3,319 ambao walifungwa na utaratibu wa kisheria hata kabla ya mapinduzi pamoja na muungano.
Matunda ya miaka 60 ya Muungano ndiyo ambayo tunasherehekea ama tunaselelea kwa sasa. Je, ushauri ni upi kwa miaka 60 ijayo?
Kwanza tuendelee kutunza hazina ya ulinzi wa nchi kama tulivyorisishwa na viongozi wetu wakuu, hayati Mwalimu Nyerere alokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hayati Abeid Amani Karume ambaye alikuwa ni ndo rais wa Zanzibar. Kwa hivyo hao walipiga hatua kubwa sana kuhakikisha nchi iko salama. Kwa hivyo ushauri wako ombi langu, tuendelee kutunza ulinzi usalama wa nchi. Kwa hivyo sisi viongozi tunapopokea maagizo ya kutunza usalama wa nchi tunashusha kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo wananchi wenyewe tunashukuru tunapata mashirikiano kupitia viongozi wao katika ngazi za shehia, na baadaye linalojiri lipo huwa wanaweza kutuletea. Lakini kwa kifupi, hadi hivi sasa tunajivunia kwamba nchi bado iko salama.
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ni kiungo muhimu katika ufanyaji kazi katika idara ya uhamiaji. Hii ni mamlaka iliyo miongoni mwa taasisi za kimuungano zinafanya kazi sawa kwa Zanzibar na Tanzania bara. Katika kusherehekea miaka 60 ya Muungano, wanaeleza ni kwa namna gani wanafanya kazi zao.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Lengo lake la kwanza au lengo mama ni usajili, na inasajili wananchi ambao wamefikia umri wa miaka 18 ambao ni raia, wageni, wakimbizi. Lakini katika lengo hili ni kwamba mamlaka inasimamiwa katika kutekeleza lengo hili hapa na sheria ile ya usajili na utambuzi ya mwaka 1986. Lengo la mwanzo ni usajili wa wananchi, la pili ni utoaji vitambulisho kwa raia, lakini la tatu ni utawala bora, pamoja la nne ni kutunza daftari la usajili na utambuzi pamoja na kushirikishana taarifa. Katika sherehe za Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kwamba ofisi ya Zanzibar imeanza kazi rasmi mwaka 2010. Kwa hiyo imeanza kazi mwaka 2010, imeanza kazi rasmi kwa ajili ya lengo lile lile, kutimiza yale malengo manne ambayo ni usajili, utambuzi, utawala bora pamoja na kutunza daftari.
Je, mafanikio yepi yamepatikana ndani ya miaka 60 ya Muungano kwa upande wa NIDA?
Ofisi ya Zanzibar imeanza kazi rasmi mwaka 2010. Kwa hiyo imeanza kazi mwaka 2010, imeanza kazi rasmi kwa ajili ya lengo lile lile, kutimiza yale malengo manne ambayo ni usajili, utambuzi, utawala bora pamoja na kutunza daftari. Katika hapo ni kwamba mafanikio ambayo yamefikia ni kwanza ni kufungua ofisi. Kwa hiyo ili taasisi iweze kuendesha shughuli zake ni vyema ikawa na taasisi. Kwa hiyo mnamo mwaka 2014 ofisi ya uratibu Zanzibar ilifungua ofisi yake rasmi ambayo ni jengo hili hapa ambalo linatambulikana kama ni ofisi kuu. Lakini hapo hapo ni kwamba ikafungua ofisi nyingine za wilaya, ambayo haya ni mafanikio makubwa ya kujivunia na hususan katika kuadhimisha hii miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Utaona kwamba kila katika ofisi ya wilaya NIDA imefungua ofisi zake za wilaya. Kwa hiyo ukienda wilaya ya Kusini Makunduchi pale utakuta kuna jengo la ofisi ya NIDA. Ukienda wilaya ya Kati utakuta kuna jengo la ofisi la NIDA. Ukienda wilaya ya Mjini kuna ofisi ya NIDA, wilaya ya Magharibi kuna ofisi ya NIDA, Kaskazini A pia kuna ofisi ya NIDA, Kaskazini B kuna ofisi ya NIDA upande wa Unguja. Lakini kwa upande wa Pemba pia katika wilaya zote kuna ofisi ya NIDA. Ukienda kule mkoani utakuta ofisi ya NIDA, Chake Chake utakuta ofisi ya NIDA, ya Wete utakuta ofisi ya NIDA pamoja na Micheweni. Kwa hiyo hili ni la kujivunia kwa sababu lengo la kuanzishwa ofisi hizi ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kutimiza yale malengo ya NIDA.
Faida kwa wananchi kutokana na muungano huu hasa kwa huduma za NIDA ni zipi?
Mtu yoyote anaweza kusajiliwa sehemu yoyote kwa kukidhi vigezo. Vigezo ni vipi? Vigezo ni vile ambavyo tumevitaja: uwe umefikia umri wa miaka 18, uwe una vyeti vya kuzaliwa pamoja na vitu vingine ambavyo vimetajwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo vyote hivi vimetajwa kwa mujibu wa sheria. Kwa maana hiyo mtu au mwananchi ana uwezo kujisajili sehemu yoyote ile, alimradi yeye awe ni mwananchi wa Tanzania. Shamra shamra ya miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa inawakaribisha wananchi kushiriki katika madawati yanayoanzishwa na NIDA, kama ni matamasha, kama ni maonesho, kama ni elimu inayotolewa, kwa sababu sasa hivi NIDA tunajitoa kimazima mazima, tunakwenda katika level ya chini ya shehia, tunagawa vitambulisho. Kwa hiyo NIDA inasherehekea miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya activity nyingi tu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi watumie hii fursa ya kipekee ambayo inatolewa na NIDA.
Bado tunaendelea kuangazia taasisi za kimuungano na mafanikio yaliyopata ndani ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hii ni TBC1, ukweli na uhakika.
Miaka 64 Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakongoja, walifanya chini nene Tanzania na
Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.